Components sasa hivi zinaitwa MOSFET, kuzipata zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuzimodify, za kumodify. Kwa hiyo zinakarabatiwa kwa phase, kwa sababu Tanzania nayo ni kubwa. Kwa hiyo phase yetu nayo inapofika, at least tunazituma makao makuu. Sababu pale kuna karakana kwa ajili ya kufanya repair.
Kwenda iko wapi karakana? Aha, ndio wafanyakazi wetu hapa.
Kuna walinzi
Aha.
wamefika wachache, kuna wengine wako kwenye zamu vituo.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Ya kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana tena sana wana TBC kwa kazi kubwa mnayofanya katika kulihabarisha taifa hili. Nitaka niwataarifu tu kwamba kazi mnayofanya ni kazi ya kikatiba. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kupewa taarifa. Kwa hiyo ni haki ya kikatiba hiyo. Sasa hii haki ya kikatiba itatekelezwaje? Sasa sisi ndio viongozi sasa. Ndio vyombo vingine binafsi, lakini sisi lazima tuwe vinara. Lazima kila kazi iwe na mwenyewe. Ndio maana serikali lazima iwe na kituo chake kitakachohakikisha kwamba hii haki inatekelezwa ipasavyo na kuruhusu vyombo vingine kusaidia. Hata vingine vikitetereka, lakini tunayo TBC. Sasa TBC ndio kazi yenu mnayofanya. Ndio maana nasema kazi yenu ni kubwa sana na tunathamini kazi mnayofanya. Ya, bila TBC tungekuwa kwa kweli na matatizo makubwa sana. Na msisikie watu wengine huko wanasema, oh, unajua sasa hivi kuna uhuria, sijui serikali inaingiaje huko. Hapana, tusidanganyike hiyo. Kila serikali duniani ina chombo chake cha habari. Habari mahususi ambazo nchi inataka kuwafikia wananchi lazima zipelekwe. Ubaya wa vyombo binafsi, sisemi ni vibaya, vyombo binafsi vinasaidia, lakini taarifa ambazo haziongezei pesa, maana sasa kwa hizi zipewe kipaumbele, lakini kumbe hizo ndio ambazo wananchi wanazihitaji. Nenda Uingereza, BBC mwaka huu inatimiza umri wa miaka 99. Haijawahi hata siku moja kusimama katika miaka 99. Kwa nini? Ni kwa sababu ni chombo chenye umuhimu mkubwa katika taifa la Uingereza kupeleka taarifa kuhusu msimamo wa serikali yao, sura yake katika dunia. VOA inatimiza mwaka wa 79 mwaka huu. Madude hayasimami, ila Tanzania ndio tuachie. Hatuwezi kuachia, tutaendelea kuimarisha TBC. Na la pili, siku ya leo wote mmemsikia Rais wa Jamhuri ya Tanzania akitangaza msiba mkubwa ambao umelikumba taifa hili. Tumempoteza kiongozi wetu wa nchi awamu ya tatu, mzee wetu Benjamin William Mkapa. Nchi iko kwenye majonzi makubwa, na kazi yetu vyombo vya habari ni kuipa dunia hiyo sura ya majonzi tuliyonayo. Na vile vile ni muhimu sana kupitia vyombo vya habari kukumbusha umma kazi kubwa ambayo Rais Mkapa aliifanya katika kujenga msingi wa taifa hili. Fanya kazi kubwa sana. Fanya kazi kubwa sana. Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza wana TBC. Nimefungulia TV leo asubuhi na radio zenu leo asubuhi. Unaona ile hali ya maombolezo kitaifa. Haiwezekani tukawa na maombolezo ya kitaifa ametangazwa na mkuu wa nchi, huku tunaendelea na ndombolo na mambo ya ajabu ajabu. Nyie mnaonyesha nyie ndio radio, ndio TV kiongozi katika taifa hili. Nimefurahi sana, nitampigia simu mkurugenzi mkuu kumpongeza leo kwamba kwa kweli tumeanza vizuri, tuendelee kuonyesha hiyo njia na vyombo vingine vyote viige. Hili ni taifa moja, tuwe kwenye maombolezo na lazima na sisi tuwe sehemu ya hayo maombolezo. Nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo Mmeweka vipindi vyenu vya TV leo. Watu wengi, vijana wengi ndio wanafungua mdomo kushangaa kwamba kumbe mzee Mkapa amefanya makubwa yote haya. Hii ndio nafasi, hii ndio elimu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi mnayofanya. Nyinyi ni sehemu ya mafanikio. Ndio maana nimesema nilikuwa na ziara kupita hapa kuangalia hasa usikivu wa TBC katika mkoa wa Mbeya. Ni ziara ambayo nimefanya karibu nchi nzima, nilikuwa bado tu kuangalia kwa upande wa mkoa wa Mbeya. Hali sio nzuri sana, lakini nimefurahi sana, nimefarijika kwa watu mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba hili tatizo la usikivu wa TBC tunalitatua katika kipindi si kirefu kutoka sasa. Na vile vile nimefurahishwa sana na utundu wa mafundi wetu wa TBC na uongozi wenu kukarabati mitambo ya kizamani. Hapa nimefurahi kuona mitambo ya zamani aliyonunua baba wa taifa ipo hapa na mnaitunza kweli kweli. Ni historia hii, na hii historia katika miaka ijayo inaweza kuwa ni sehemu kabisa ya utalii na mafunzo kwa vijana wetu kwamba tulikotoka teknolojia ilikuwa hivi. Sasa imeanza na mitambo mikubwa mikubwa kama kiwanda, inazidi kupungua. Fundi wetu hapa alikuwa ananiambia kwamba sasa hivi mzee, hizi transmitters na mtambo huu unaweza kuweka hata kwenye briefcase sasa. Yaani imezidi kuwa midogo, lakini imeenda kule nyuma ni kama kituo cha TANESCO, umeme uliokuwa unaingia hapa kusukuma hapa. Lakini vile vile ilikuwa lazima iwe mikubwa namna hiyo, maana nchi nzima ilikuwa, ninavyofahamu, ilikuwa na mitambo kama hii minane tu, lakini nchi nzima ilikuwa inasikika. Teknolojia imebadilika, sawa. Sasa hivi tuna FM, mfumo wa FM ambao mtu akiongea kwenye radio nafikiri mnaongea naye jirani hapa, safi sana, lakini nao una changamoto zake. Ukikutana mlima, mambo magumu. Na mapendekezo yenu, mlipokuwa mnanisomea taarifa hapa ya kwamba tuwe na mitambo mikubwa hasa kwa upande wa Mbeya hapa, maana kituo kikubwa hiki mpaka KV mmesema ni 5 kilowatts 5. Mimi nakubaliana na nyie na nafikiri tutaisukuma sana. Kilowatts 5 ukiwa nazo hapa za sambaa sehemu kubwa, tutabakia na changamoto chache ambazo tunaweza kuweka sasa transmitter ndogo ndogo, kuweza kukava maeneo madogo madogo hayo ambayo yana changamoto. Lakini mpaka sasa nafikiri tunaenda vizuri sana. Kila la heri. Asante sana.
Labda mheshimiwa, kabla hujamaliza, wewe ni waziri mwenye dhamana ya michezo na tunaona michezo mbalimbali katika kipindi hiki cha maombolezo itakuwa inaendelea, labda unawasa nini wana michezo na tasnia hii ya michezo kwa ujumla?
Ndio. Mi nashukuru, kama nilivyokuwa naeleza mwanzoni kwamba tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Lazima kila mtu ambaye ni sehemu ya taifa hili aonyeshe kwamba tuko kwenye maombolezo. Tunasimamia sekta ya burudani, hatusemi tumeifunga, lakini lazima tuonyeshe kwamba tuko kwenye maombolezo. Tuna sekta ya michezo, lazima tuonyeshe na sisi kwamba tuko kwenye maombolezo. Kila mtu anatutegemea, hata kama mna mchezo wenu wa netball, volleyball, mkaanza kwanza kwa kunyamaza, mkusimama kwa dakika nzima kumkumbuka kiongozi wetu ambaye amechangia sana katika maendeleo ya nchi hii. Ana hata kuweza mkavaa kama mnaweza utepe mweusi kuonyesha tuko kwenye maombolezo. Redio zetu, television zetu, kama kwa wewe toka asubuhi mpaka jioni ni taarabu tu na kunanga wenzio na maneno mengi mengi ajabu ajabu. Hebu tuonyeshe kwamba tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Tuna historia ya nchi yetu, mapambano dhidi ya ukoloni, mchango mkubwa aliotoa Rais Mkapa akiwa waziri wa mambo ya nje, akiwa balozi wetu nchi mbalimbali, akiwa Umoja wa Mataifa akihutubia. Nimeona mimi moja nzuri sana akielezea kuhusu msimamo wa Tanzania kuhusu mapambano dhidi ya ukoloni na vipindi hivyo tupate, hatuzuii taarifa habari ziendelee, lakini la msingi tu ni kwamba Tuonyeshe mtu yote akifungulia chombo cha habari cha Tanzania ajua hii nchi iko katika maombolezo. Nilikuwa nimempigia simu leo asubuhi katibu mkuu wa wizara, naye anawasiliana na vyombo mbalimbali vya kitaifa. Kama kuna maelekezo yoyote ambayo ni ya ziada tutawataarifu, lakini ninachoomba kwamba kwa sasa kila mtu ajiongeze. Tuko kwenye kipindi cha maombolezo, lazima kila mtu aonyeshe yuko katika hali ya maombolezo. Kila chombo cha habari na taasisi zetu za michezo, za burudani nazo zivae hiyo sura ya maombolezo. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana.
Kina vituo viwili vya masafa, kituo cha FM kilichopo Kesule na kituo cha medium wave kilichopo Iwambi. Kituo hiki kinahudumia mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Kituo cha FM. Kituo cha FM kina mitambo miwili, TBC Taifa na TBC FM yenye masafa yafuatayo. TBC Taifa ni 87.7 MHz na TBC FM ni 89.7 MHz. Uwezo wa kila mtambo ni kilowatts 2 ikiwa hakuna itilafu yoyote katika mtambo. Lakini kwa sasa TBC Taifa inaruka kwa forward power ya 0.7 kilowatts na TBC FM inaruka kwa forward ya power ya 0.9 kilowatts. Hii inatokana na kutumia amplifier moja kwa kila mtambo, ili hali inatakiwa kila mtambo uwe na amplifier mbili ambayo kila moja inatoa kilowatts 1 na kufanya kilowatts 2 kwa mtambo mmoja. Amplifier moja ya TBC Taifa na moja ya TBC FM hazitumiki kwa kuwa zina hitilafu. Kituo cha medium wave. Kituo cha medium wave kinarusha matangazo yake kwenye masafa ya 621 MHz, ila kwa sasa matangazo hayapatikani kutokana na mtambo kuzimwa kutokana na hitilafu iliyojitokeza. Mitambo yenyewe ndio hii hapa tumeeleza. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia imekuwa vigumu kupatikana kwa vipuri vya mtambo huo. Usikivu wa redio zetu. Mkoa wa Mbeya, kutokana na jiografia ya mkoa wa Mbeya ya kuwa na miinuko mingi, redio zimekuwa zikifika baadhi ya maeneo na mengine haisikiki. Redio hazisikiki vizuri maeneo mengi ya Mbeya mjini, wilaya ya Mbarali usikivu ni hafifu, na baadhi ya maeneo usikivu hakuna katika wilaya ya Kyela na Chunya. Mkoa wa Songwe redio zinasikika vizuri, lakini wilaya ya Mbozi usikivu ni hafifu na hakuna kabisa katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Momba, Ileje na Songwe. Ufuatiliaji wa maeneo ya kufunga mitambo. Tayari tumeshaenda Kyela na Ileje, Songwe kwa ajili ya kufuatilia, kubainisha na kuulizia maeneo yatakayofungwa mitambo. Kyela tulibainisha eneo la Stamiko na Ileje. Songwe tulibainisha wilaya ya Ileje eneo la Itumba, na taratibu nyingine za kupatiwa maeneo zinaendelea.
Kwa mfano hapa Mbeya tuna mradi unakuja kwa mwaka huu utakuwa ni Ileje pamoja na Kyela, lakini kwa Njombe tuna mradi ambao unakwenda tayari kwa kutumia fedha za maendeleo, miradi ya maendeleo, tunaenda kutekeleza mradi Njombe pamoja na Ludewa na Makete. Kwa hiyo hiyo ni mitambo mipya ambayo itakuwa katika ukanda huu kwa mwaka huu wa fedha. Hivi tunavyoongea, upembuzi yakinifu umekamilika tayari na mchakato wa kununua mitambo tayari umekwisha kuanza. Lakini kwa upande wa mradi huu una extend mpaka Zanzibar, Unguja na Pemba. Unguja na Pemba na kwenyewe tunanunua mitambo mipya katika bajeti ya mwaka huu. Siongelei mwaka huu uliokwisha, kwa maana yake nini? Sasa hivi tuko kwenye implementation stage. Sasa hivi tuko katika utekelezaji, sio tena katika mpango wa kutafuta fedha au wa kufanya wa kuweka kwenye matarajio ya serikali. Hapana. Kwa hiyo pamoja na hiyo pia tunakwenda Serengeti. Kwenye hii mikoa mipya tunamaliza. Simiyu ni mkoa mpya, kwa hiyo na yenyewe tunaboresha usikivu pale Simiyu. Tukishatoka Simiyu tunakwenda kwenye hii miji ya pembezoni. Kwa hiyo tutakuwa Ngara na kwenyewe tunafunga mtambo mpya. Tukitoka Ngara kule chini Ruangwa na kwenyewe tunafunga mtambo mpya. Lakini kwa kijiografia hali kwa mfano ya Morogoro na yenyewe pia ilikuwa na changamoto sana kwenye usikivu wa TBC. Kwa hiyo pale Morogoro tayari tumeshafanya upembuzi wa maeneo matatu ya kufunga mitambo yetu.
Tunafunga mtambo Kisaki ambayo ni project inaendelea. Ukifika pale utaona construction zimeshaanza mahali kwa ajili ya kusimika mitambo yetu, kwa ajili ya kufunga mitambo yetu. Kutoka Kisaki tunakwenda Mlimba. Mlimba na kwenyewe kuna changamoto hiyo hiyo.
Tuko kwenye hiyo ziara kama nilivyosema, sitaji kurudia sana, lakini niombe tu pengine Watanzania kupitia kwenu kuelewa kwamba tunalazimika kuhakikisha kwamba TBC isikike kote, na sio peke yake, lakini vile vile na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vipo hapa ili kutimiza matakwa ya katiba. Ibara ya 18D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki kwa kila mtu kupewa habari. Hii ni haki ya kikatiba, na serikali peke yake haiwezi kutekeleza hiyo haki kutokana na jiografia ya nchi na wingi wa wananchi. Na si sisi tu duniani, serikali zote duniani zinakuwa na chombo chake cha serikali kuweza kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayawezi kuwa na faida kwa sekta binafsi, kwa sababu lazima upate pesa kidogo kuweza kuendesha chombo chako. Sekta binafsi ni vigumu sana kujitolea namna hiyo, lakini TBC tutaituma hata sehemu ambayo kuna watu wako sita wanatembea tembea wanachunga ng'ombe, nao wana haki kupata hizo taarifa. Wataalamu waliobobea wa katiba wanakiona hicho kifungu au hiyo ibara ya katiba ya haki ya kupata habari kwa ndio msingi wa demokrasia. Na ni kweli kabisa, kwa sababu demokrasia mwisho wa siku ni wananchi kuweza kuchagua serikali ya kwao, serikali itakayoongoza nchi. Na utachaguaje? Serikali ni watu, watu wao watakaoweza kuendesha serikali. Utachaguaje? Lazima uwe na taarifa sahihi kuhusu watu hao, wamefanya nini, wameboronga wapi, ili wananchi wawe na uchaguzi sahihi wa mtu ambaye wanadhani anaweza akaongoza. Kwa hiyo kazi mlionao wanahabari ni kubwa sana katika mfumo wetu wa demokrasia. Ndio maana nikasema leo hii siwezi kuondoka Mbeya, tukutane, tubadilishane mawazo. Sio mimi nihubiri, hapana. Tubadilishe mawazo, mimi niwachokoze tu, niwasikilize na tuweze kuangalia ni kitu gani kufanya kuweza kuboresha misingi yetu ya uendeshaji kazi hii. Na kuna nilipokuwa Arusha kulikuwa na maswali kwamba pengine tunazidisha mno katika mfumo huu wa uchumi wa soko. Unajua watu kama TBC watakiwa wasiwepo. Nasema hapana, duniani kote ndio hivyo. Dude kama BBC mwaka huu linatimiza umri wa miaka 99, halijawahi kuzimika hata siku moja. Hata Uingereza pata shida kubwa kiasi gani, lipo daima linaunguruma, na haliungurumi tu Uingereza, ni zaidi ya nchi 40 na kitu ambao BBC ipo na ikiwa na wafanyakazi wengi sana zaidi ya 4,000, lakini ikitangaza kwa lugha nyingi sana duniani ili kuelezea msimamo wa Uingereza. Kuna vyombo vingi vya habari Uingereza, lakini lipo ya serikali BBC.